Kwa majina naitwa Mundi Adinani Mfinanga, coordinator wa Sakapala Community Center. Leo hii tuko hapa kuelezea hasa sisi Sakapala Community Center tunafanya nini au tunajishughulisha na nini. Kwanza kabisa tuna daycare ambapo tunachukua watoto wenye umri kuanzia miaka 2.5 mpaka miaka 5. Vile vile tuna huduma ya masomo ya jioni. Kwa tuko na walimu tofauti tofauti ambao wanafundisha masomo ya ziada kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka elimu ya sekondari. Vile vile Sakapala Community Center tunatoa huduma ya ushonaji ambapo tuna mafundi wanawafundisha vijana wenye umri tofauti tofauti kushona mitindo ya aina tofauti tofauti. Vile vile tuna huduma ya library ambapo tuna maktaba ya watoto na pia tuna maktaba ya watu wazima. Na kitu kingine, Sakapala Community Center huwa tunafanya program mbalimbali. Mfano tuna science camp ambapo huwa tunafanya mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo niwakaribishe sana Sakapala Community Center. Tupo kwa ajili yenu. Karibuni sana. Kwa upande wa ushonaji tunawakaribisha watu wote wenye umri tofauti, haijalishi ni kijana, haijalishi ni mzee. Karibu sana ujifunze mitindo tofauti. Kuna nguo za kike, kuna namna pia ya kushona nguo za kiume. Karibuni sana. Niwaombe tu, tunaomba mtufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook Sakapala CC, pia tunapatikana Instagram Sakapala CC. Pia tunaomba msubscribe channel yetu SakapallaTV YouTube. Niwashukuru sana, karibuni sana Sakapala Community Center. Tunapatikana Temeke, Mtoni Kijichi, nyumba namba 148. Karibuni sana. Kwa WhatsApp mnaweza kutupata kupitia namba 0676 87 80 08 au mnaweza mkatumia namba 0719667487. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Jacqueline Lobis. Natokea Kijichi. Nilipokuwa nimemaliza kidato cha 4, nilikuwa sijafanikiwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikabaki nimekaa tu nyumbani bila kazi. Nilipokuwa nimekaa nyumbani bila kazi, nikakutana na Sakapala Community Center. Nilikuwa sijui kabisa chochote kuhusu ufundi. Lakini nilipofika hapa Sakapala Community Center, nimeweza kujua maana ya ufundi na kushona vitu mbalimbali kama matisheti, mashati, suruali na magauni. Hapa leo hii nipo hapa kuelezea hii cherehani ya Singer 1512 ambayo ina pati zifuatazo. Kama hii pati na hii inatumika uzito kuwekea uzi, ambayo hii ya kwanza ni ya kujazia uzi, ambao unaweza ukaja ukapitisha hapa kuna hichi kifaa hiki, ukaja ukaweka hapa, na hauwezi ukaweka hapa kujaza ukaanza kujaza uzi kabla hichi kifaa hujakipeleka hivi pembeni. Ukipeleka pembeni ndio inaanza kujaza uzi. Ukishamaliza kujaza uzi, inabidi hichi kifaa ukirudishe tena upande ambao ulipokuwa. Kifaa hiki cha pili na chenyewe kinatumika kujazia uzi, kinakuwekea uzi wa kushonea, ambao unaweza ukaja kupitisha hapa, ukapitisha kwenye huu mstari, ukaja ukashuka huku chini, ukapandisha huku juu, ambacho kuna kifaa hiki ambacho unaweza ukawekea uzi, ukaja ukafika hadi huku, ukachomeka kwenye sindano na ukaanza kushona. Kifaa hiki kinatumika na chenyewe kurukia nafasi unaoshona. Pale ambapo unashona inabidi unachagua namba hapa, Unaruka na unaposhona unakuwa unaruka nafasi au tobo moja moja. Kifaa hiki kinatumika kuchagua yani mshono utakaoshona kama zigizaga na hizi nyingine. Kifaa hiki kinatumika kurudisha nyuma, ambacho kibinya hivi hapo unapokuwa unashona nguo inarudi nyuma, unaendelea kushona. Kifaa hiki kinaitwa ringi, ambacho unaweza ukashushia hivi sindano na kupandishia sindano juu. Kifaa hiki cha huku chini ambacho kina pati mbili, ambacho kinaitwa hii bobbin, hii case, ambacho kinatumika kuwekea uzi wa huku chini ili uweze kushona. Pia hii mashine inatumia umeme wa majumbani wa kawaida. Hii mashine huwezi ukashona bila kuiwasha. Kifaa cha kuwashia ambacho ni hiki hapa. Nawakaribisha na nyie Sakapala Community Center, tujifunze pamoja, tushone pamoja. Karibuni sana.